Lakini hii bao ilikuwa tamu.
Yenyewe. Ai. Lakini wameona jameni.
Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Sema na Ekadeli. Tupo live hapa na mabingwa wawili, Duncan Kisangi, jamaa wa Chelsea hapa, lakini leo hii tuko kuzungumzia AFCON. Tuko katika gumzo la AFCON, tutakuwa tunakuambia je, mambo yamekuwa vipi. Watakuwa wanachambua hapa wenzangu hapa, namzungumzia Big Dave, shabiki wa Arsenal vile vile. Tutakuwa tunazungumzia AFCON, lakini kwa sasa tuzungumzie katika mitandao za kijamii @EkadeliAita Facebook na vile vile ukurasa wa YouTube @SemaNaEkadeli. Kumbuka tuko live, zungumza nasi tuambie, je, kwa sasa Senegal wanacheza na taifa la Cameroon na tunavyozungumza Senegal wanaongoza, Ismaila Sarr ashawapa uongozi, na tuambie, je, ni Cameroon ama ni Senegal? Na vile vile hatujajua timu ambayo ama taifa ambalo unalishabikia. Je, ni Tanzania, ni Cameroon, ni Senegal, ni Misri, ni Nigeria? Tuambie hapo kwa comment section na tutakuwa tunazungumza kwa pamoja. Duncan Kisangi, karibu.
Naam, asante sana bwana Ekadeli.
Aha.
Ni kipindi cha pili cha Baraza la Mashabiki katika hapa katika Sema na Ekadeli. Naam, langu tu ni kuwakaribisha watazamaji kwenye kipindi cha siku ya leo ambapo tutakuwa tunazungumzia haswa AFCON inaendeleaje. Tumejua kwamba katika hii AFCON hakuna bingwa ama wale unaitanga the underdogs. Kila mmoja amekuja hapa kujipigania.
Aha.
Kwa hivyo wewe ukikuja hapa na mchezo ni unaumwa.
Naam. Nimeona leo hii Cape Verde wameshinda mechi yao na tunavyozungumza Cape.
Cape Verde wameshinda 3-0 dhidi ya ilikuwa ni Mozambique.
Msumbiji
Mozambique.
Kuna bao lingine hapo nimefungwa jameni.
na Bebe.
Free kick. Ai. Hiyo bao ilikuwa tamu lakini.
Tuzungumzie Cape Verde, tuzungumzie Cape Verde manake ni taifa ambalo hatukulishuhudia ama hatukutarajia liweze kufanya vizuri katika mashindano haya ya AFCON. Kuna mataifa tu ambayo yamekuwa yakifanya vizuri lakini hatukuyatarajia kufanya vizuri katika michuano ya AFCON. Zungumzia Mali. Kumbuka Mali wamekuwa underdogs katika AFCON tangia AFCON ianze, lakini walifanya vizuri. Kuna taifa la Cape Verde ambalo limekuwa likifanya vizuri, kuna Equatorial Guinea vile vile wamefanya vizuri. Kumbuka waliwapiga wale Guinea Bissau mabao 4. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza. Kwa hiyo unaona vipi AFCON, mbona haiko predictable ama iko unpredictable? Tuanze na Big Dave.
That's the joy of football. It's unpredictable. On one time, you'd find this team is on good form, then you'd find a surprise team.
All right.
Kwa mfano hapa AFCON, timu yenye imetushangaza ni Cape Verde.
Naam.
Kuanzia ile game ya kwanza vile walikanyaga Ghana 2-1, we did not expect that one.
Naam.
Na pia hii game ya pili against Mozambique,
Aha.
we did not expect such a 3-0 victory, especially that wonderful free kick from Bebe. Yeah, na Cape Verde wamenishangaza vile wanacheza kwa sababu they know how to tighten up their defense and how to hit the teams on the counter attack.
Naam. All right.
Kwa hivyo Cape Verde they have surprised me. Yeah.
Tunavyozungumza hivi, tuangalie mechi hii iko katika half time, ni mechi ya Senegal na Cameroon. Tunawapea tu jinsi mambo yanavyokwenda na najua kwamba taifa la watu wamesubiri sana mechi hii na wanaitazama.
Nafikiri
Kwa hiyo ni mechi kubwa na nitakuwa tu nakupa lineup. Nakumbuka leo Jackson hajaanza. Jackson hajaweza kuanza, ni kwa mara ya pili hajaweza kuanza. Kwa hiyo mashabiki wa Chelsea wamekuwa wakizungumzia akiwemo hapa Duncan kwa mbona Jackson hajaanza. Kuna mchezaji ambaye amerudi anaitwa Pape Matar Sarr. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefunga leo hii.
na hakuanza mechi ya utangulizi. Kwa hiyo hilo ni jambo nzuri kwa Senegal. Tuangalie jinsi makundi yalivyo kabla tuanze rasmi mazungumzo yetu. Kumbuka kwa sasa hivi group cha kundi hilo ambalo sasa hivi linajumuisha Senegal, Guinea, Cameroon na Gambia. Senegal wanaongoza tunavyozungumza pointi 6 wakifuatiliwa na Guinea pointi 1, Cameroon pointi 1, Gambia 0. Kwa hiyo ni kundi ambalo Senegal huenda wakatinga katika raundi ya 16 bora, na vile vile tutakuwa tunaangalia kundi A, tutakuwa tunaangalia kundi A, nitakuwa na kuarifu. Acha niangalie takwimu zangu hapa. Kumbuka kundi A kwa sasa anayeongoza kundi hilo nazungumzia ni Equatorial Guinea na pointi 4. Nigeria wanafuatiliza pointi 4 baada ya kushinda Cote d'Ivoire ama hivi majuzi, na vile vile kwa Cote d'Ivoire anashikilia nafasi ya tatu pointi 3. Ni kundi ambalo lina ushindani, Group A, kundi ambalo lina ushindani. Tukienda kundi B, Cape Verde huenda wakafuzu kwa wakati wote ule. Cape Verde
Naam, nafikiri washafuzu tayari kwenye raundi ya 16 bora.
Naam, washafuzu tayari na huenda pia Senegal wakafuzu leo. Misri wanafuatilia pointi 2, Ghana pointi 1, Msumbiji pointi 1. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia lina ushindani, lakini Cape Verde wale ma underdogs wamefanya kweli na huenda wameweza kufuzu. Kwa hiyo tunatarajia Egypt ama Misri wafuzu katika nafasi ya pili. Tutakuwa tunaulizana hapa. Na vile vile kundi cha Senegal wanaongoza, watafuzu endapo watashinda mechi hii dhidi ya Cameroon. Kundi da Burkina Faso ni baadhi ya mataifa ambayo tumeyataja kwamba ni underdogs. Algeria pointi 1, Angola pointi 1, na vile vile kundi E anaongoza Mali, alafu Namibia anafuatiliza pointi 3-3. Kwa hiyo Tunisia ambayo tumeyazoea wamekuwa na mchezo mzuri katika ngarambe ambazo zilikwisha. Kumbuka walishiriki kombe la dunia. Kundi F, Morocco wanaongoza pointi 3. DR Congo ambao walionyesha mechi mzuri dhidi ya Zambia. Kumbuka mataifa yote haya, the Chipolopolo ya Zambia na vile vile DR Congo ni mataifa ambayo yalionyesha mchezo mzuri walipokutana katika mechi ya kwanza. Tunavyozungumza, wafungaji bora ni Emilio Nsue, mchezaji huyu wa Equatorial Guinea, mchezaji mzuri. Mohamed ana magoli 3, Mohamed Kudus mabao 2 ambayo alitia jana wakicheza na Misri. Lamine Camara. Turejee hapa Big Dave. Tuzungumzie there are no small teams in AFCON. Tuliguzia tukianza mapeperusho yetu. Je, unaona kwamba kuna mataifa ambayo yatafungiwa nje, mataifa ambayo yalikuwa yapeane ushindani katika AFCON? Tunazungumzia Egypt, nazungumzia Tunisia, nazungumzia huenda pia Ghana, wako 50-50. Je, unaona kwamba kuna mataifa makubwa ambayo yatafungiwa katika mechi ya kufuzu ama round of 16 tukiendelea katika hii mapambano ya AFCON?
Yes, there's a huge possibility for that to happen. We've even seen how Egypt dropped points against Mozambique earlier in the game, if I'm not wrong. They also dropped points against Ghana, which are two big countries in this competition. And yeah, I agree with you. We might see the big names getting knocked out as early as round of 16 or even the group stage. Ghana need to win their third game, their last game, and hopefully things go their way in other games. So yeah, I agree with the notion that there is no such thing as small teams. You can't afford to underestimate any team you play against, because this is football. Miraculous things happen.
Haya, acha tuone. Kumbuka nazungumzia taifa la Nigeria limebeba kombe hili nazungumzia mara nne, mara tatu, na vilevile taifa la Ghana wamechukua hili taji mara nne. Kwa hiyo ni mataifa ambayo huenda lakini Nigeria washafuzu tayari, walipata mwamko mpya.
Tuzungumzie Nigeria, maanake walikwenda mechi yao ya sare, mechi ya kwanza ya ufunguzi walienda sare. Je, Duncan Kisangi, unaona kwamba Nigeria huu ni mwamko mpya? Maanake katika mechi hiyo dhidi ya Cote d'Ivoire wote walitoshana maguvu na lakini Nigeria wakapata nafasi kupitia ile penalty aliyosababisha Victor Osimhen. William Troost-Ekong akafanya mambo yake. Kumbuka alikuwa Fulham, akakwenda katika timu ya Tottenham na ni mchezaji mzuri, ana tajriba, na vile vile tunazungumzia Nigeria ambayo ina wachezaji wa tajriba na haiba kuu, lakini katika mchezo huu wa Cote d'Ivoire ilikuwa 50-50. Unaona kwamba huenda wakatisha, ama huu ndio mwanzo wa mwanzo kwao, ama inakuwa kwaje?
Nafikiri hata hii tournament ikianza, tournament hii ya AFCON, Nigeria ni moja ya timu ambazo zilikuwa zinapigiwa upato sana kuweza kushinda kipute hiki, lakini jinsi alivyocheza mechi ya kwanza na ya pili, Nigeria hajaweza kunifurahisha, hajaweza kunishawishi kwamba ana ushindani, hajaweza kuonyesha ile ari ya kuwa anataka kushinda ili kombe.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza aliweza kutoka draw, ilikuwa ni draw.
Naam. Aha.
Ukiangalia hiyo mechi ya jana pia penalty ndio ilimsaidia pia, si ati alicheza mechi ya kupendeza. Kwa hivyo nafikiri Nigeria kama atabahatika kuingia kwenye raundi ya 16 bora, ataondolewa mapema.
Aha.
Kulingana na mimi, ataondolewa mapema, hatafika kwenye quarter finals.
Big Dave, kauli yako kuhusiana na Nigeria katika mashindano haya?
Hata ile game walicheza against Ivory Coast, niliona wakicheza a back five. Na vile Nigeria have a team of talent, attacking talent.
Naam.
And what surprised me the most was they were playing a back five. And if Ivory Coast weren't clinical with their chances, Nigeria would have lost that game.
Aha. All right.
They needed a penalty and tough defending to win them the game.
All right.
And one of the center backs that stepped up in that game for Nigeria was Calvin Bassey, who plays for Fulham.
Calvin Bassey, Fulham.
He really stepped up. So Nigeria haven't really caught the eye of us as fans.
All right.
But we'll see what happens once they get to the knockout stages. Will they change tactics, or will they stick to their guns? And if they do the latter, I'm afraid they might get knocked out as early as the last 16 or even the quarterfinals.
All right. Kumbuka Nigeria, the back four, Ola Aina of Nottingham Forest walifanya vizuri, walicheza mechi nzuri back four ya Nigeria, lakini tulishangazwa akapewa tuzo la mchezaji bora wa mchezo Victor Osimhen. Do you think he deserved?
Victor Osimhen.
Did Victor Osimhen deserved the man of the match MVP award?
Ni mechi ya Nigeria ni mechi ambayo tulikuwa tunaitangaza, mechi nilitizama vizuri, lakini kulingana na mimi Calvin Bassey ama Troost-Ekong, one of them deserved to be man of the match, lakini Victor Osimhen kupewa man of the match, I think alipatiwa juu ya jina yake tu, he didn't deserve it, kwa sababu ukiangalia mchezo wake ulikuwa chini sana.
Aha. Naam.
Touches ambazo aliguza ule mpira kwenye the around 70 minutes he played zilikuwa ni touches za kuhesabu.
Alright.
So according to me, Osimhen haku deserve kuwa man of the match.
Alright.
Yeah.
Nitasoma arafa moja mbili hapa kabla hatujaendelea. Kuna huyu anaitwa Pinches anasema kwamba ni mwanahabari, anasema kazi kuntu mkubwa wangu, shukran za dhati. Na vile vile Tony anasema kwamba niko locked, uchambuzi kabambe wa soka. Kwa hiyo wanatutazama mashabiki hao. Tuende kwa AFCON tangia ianze tumekuwa tukisajili draws, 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 draws tangia mechi ianze.
Naam.
Jana timu taifa la Ghana likakwenda sare na Misri. Je, unaona kwamba ni ushindani ambao uko katika AFCON ama ni timu ambazo zilikuwa chini zimeinuka? Duncan.
Naam, nafikiri AFCON sasa hivi kuna ushindani sana, kwa sababu ukiangalia kila timu sasa hivi wanajaribu kupigania nchi yao.
Aha.
Kila mmoja anajaribu kuonyesha mashabiki wake kwa nini wanacheza AFCON.
Kila mchezaji anajitolea na ndio maana unaona mechi nyingi sana zinatoka draw.
Naam.
Hata timu ambazo tulikuwa tunatarajia ziweze kuwa mabingwa kwenye kombe hili nyingi zinapigwa.
Nafikiri amepotea.
Kuna mmoja timu ambayo
Amepotea Duncan Kisangi. Big Dave, Tuangalie draws zimekuwa nyingi katika AFCON na timu na mataifa makubwa hayajasajili.
Ndio.
Tuzungumzia Nigeria, Egypt ama Ghana hawajasajili ushindi mnono, lakini tumeona mataifa madogo yakisajili ushindi mnono na yakionyesha hadhi katika AFCON. Cape Verde, Equatorial Guinea ni mojawapo wa mataifa ambao wamesajili ushindi mnono sana katika mashindano haya ya AFCON. Unafikiri kwamba ni mbwembwe tu za hizi timu mbili ama za hizi timu ndo mataifa madogo madogo, ama they are really serious for this competition for AFCON?
I feel that they are really serious in this competition. And as we have said earlier, there's no such thing as small teams. The countries that have been labeled the underdogs have really stepped up. Those who we did not expect to step up. We did not expect Cape Verde to step up and beat Ghana, and now today they beat Mozambique.
All right.
We did not expect Equatorial Guinea to beat Guinea-Bissau by 4-2 and displaying such a spectacular performance.
Yes.
And as for the big teams, the likes of Egypt and Ghana, you may argue by saying that they underestimated their teams, but it might be far from that.
Yeah. Right.
So I think we're having a big surprise in this AFCON, and for us football fans, we are really excited for such surprises. It's why we love the game. Yeah.
And Egypt watakuwa wanakosa huduma za Salah kwa muda, japo the extent of the injury have not been confirmed yet. Unaona kwamba Egypt huenda wakapigwa na kukosekana kwa Salah, Big Dave, katika mashindano ambayo yanaendelea kwa sasa hivi.
Not having Mo Salah is a huge blow for Egypt at the moment. So we'll see how they'll react to that in their next game. And they're still assessing the length of his injury. So both Egypt and Liverpool will hope that it's not a very long time. But sticking with AFCON and Egypt,
All right.
I believe they'll be okay in their next game. But whether they'll win it or not without Mo Salah is yet to be seen.
Yeah. Sasa hivi mashabiki wa Arsenali wanafurahia kina Big Dave, Mo Salah wakuwa injured. Haya,
Ekadeli, nikukumbushe tu kidogo kwamba tangu Mo Salah join Liverpool
Naam.
wamecheza mechi 11 bila Mohamed Salah na hawajaweza kupoteza katika hizo mechi 11. Kwa hivyo msifurahie sana mashabiki wa Arsenali.
Naam.
Liverpool yupo imara.
Big Dave anasema endapo kama si Mo Salah tukiwa Anfield tungeshinda ile mechi 1-0. Kumbuka Mo Salah ndiye alisawazisha. Kwa hiyo huenda ni pigo kwa Liverpool na wanaamini hivyo mashabiki wa Arsenali akina Big Dave hapa. Haya, turejee katika AFCON. Kumbuka katika AFCON iliyopita ama michezo ya Afrika iliyopita kulikuwa na referee drama. Kwa sasa hivi hatuoni drama kama hizo. Ama VAR inafanya kazi nzuri mpaka watu wanasema mitandaoni kwamba huenda VAR, hadhi ya VAR ama quality yake kwa sasa ama performance yake katika AFCON inafanya vizuri kulingana na ile ya EPL. Je, unadhani kwamba mambo yako sawa, maandalizi yalikuwa sawa, Big Dave?
I've been amazed with the officiating of the games of AFCON.
All right.
VAR checking the incidences, they don't take a long time as compared to the Premier League, and that's a very good thing. It's an added bonus for it, and what makes the game flow. You check an incident, takes like about less than a minute, and the referee has already made his decision. And so far so good as far as the officiating is concerned. And I hope they keep the standard all the way up to the final.
Aha. Alright. Kwa sasa hivi tunaelekea katika round of 16. Mechi kwa sasa hivi nitakuwa nakuambia jinsi Senegal na Cameroon walivyo sasa, nitakuwa nakueleza, lakini nataka prediction zenu. Mataifa ambayo huenda yakafuzu katika raundi ya 16. Acha tuanze na kundi A. Kundi A ambalo linajumuisha acha tuanze na kundi A. Unadhani kwamba nani atakayefuzu katika kundi hilo? Maanake kundi A linajumuisha Cote d'Ivoire, lina Nigeria, lina Equatorial Guinea na vile vile Guinea Bissau. Nadhani kwamba Nigeria ama Equatorial Guinea ama Guinea hata Guinea Bissau, nani watafuzu katika kundi hilo? Twende Duncan.
Haya, kwenye hilo kundi la A nafikiri mwenyeji Cote d'Ivoire atakuwa na fuzu wakiwa na Equatorial Guinea. Equatorial Guinea ndiye ameongoza sasa hivi.
Ndiye anaongoza.
Na nafikiri wakiwa wawili watakuwa wanafuzu kwenye raundi ya 16. Nigeria, samahani, kulingana na mimi Nigeria atakuwa anashuka.
Aha. Acha tuangalie katika kundi unaona katika kundi A B ameshataja hapo Duncan Kisangi kwamba group A huenda Equatorial Guinea na Nigeria wakafanya kazi. Kumbuka Equatorial Guinea ni mnyama tofauti katika matokeo haya, na kuna mchezaji wa kwanza ambaye amefunga hat-trick ya kwanza katika mashindano haya ya AFCON na ni hat-trick ya kipekee, Emilio Nsue wa Equatorial Guinea, lakini alipata jeraha kidogo, bado hatujathibitisha kwamba jeraha lake liko vipi. Ni taifa ambalo linafanya vizuri. Twende group B, Big Dave. Group B linajumuisha Cape Verde, lina Egypt, lina Ghana na Mozambique. Kwa sasa Cape Verde wanaongoza, wameshafuzu. Je, unaona nani? Egypt na Ghana, nani atakayefuzu? Hata Msumbiji, Mozambique.
Hapo sasa ndo kumoto because Egypt and Ghana still have a big chance to qualify. But for me, I believe that it is Egypt who will be joining Cape Verde in the round of 16. Ghana, as much as their attack is good, their defense is a little bit shaky. So I believe Egypt will be joining Cape Verde in the round of 16. Ghana, maybe they might still qualify as the best losers compared to other groups, but the team that will join Cape Verde, I believe it will be Egypt.
Aha. All right. You said Egypt will qualify for the round of 16. Group C, there is Senegal, Guinea, Cameroon, Gambia. For now, as we speak, Senegal are on the front line 1-0, are leading Cameroon 1-0. Na vile vile Guinea wana nafasi ya pili pointi 1 na vile vile Cameroon pointi 1. Kwa sasa endapo Senegal watashinda watafuzu moja kwa moja katika raundi ya 16. Sasa mambo ni kati ya Cameroon, Guinea. Hapo ndo kibarua kipo. Nadhani kwamba Rigobert Song wa Cameroon, ni Rigobert Song, kocha wa Cameroon. Duncan Kisangi, unaona kwamba Cameroon huenda wakafuzu katika raundi ya 16, manake pia Guinea ni wazuri pia.
Wengine ni wazuri na kabla ya kombe hili liweze kuanza nilikuwa naishabikia timu ya Cameroon. Lakini tukaweza kupatwa na pigo, yule mshambulizi wetu Abubakar akaweza kupata jeraha, aliweza kupata jeraha, kwa hivyo hawajakuwa akijumuishwa kwenye mechi hizi, na mchezo ambao Cameroon wameonyesha, hata sasa hivi natizama hiyo mechi ya Cameroon na Senegal, sidhani Cameroon atakuwa ana qualify.
Abubakar.
Naam, sidhani Cameroon atakuwa anakwenda kwenye round of 16. Labda Guinea ana nafasi, nampea Guinea nafasi na Senegal.
Na kwa hiyo Guinea na Senegal huenda wakafuzu katika kundi la cha. Acha tuone kundi da. Kumbuka pia Cameroon wanakosa huduma zake Cheikhou Kouyaté ambaye alipoteza babake wakati huu, kwa hiyo alipewa nafasi ya kuomboleza na familia. Tuende katika kundi da ambalo linajumuisha Burkina Faso na vile vile Algeria, Angola, Mauritania. Burkina Faso wanaongoza, wana pointi 3, Algeria wa pili pointi 1, Angola pointi 1. Je, unaona kwamba nani atafuzu katika kundi hilo? Na kwa sasa timu za Afrika Mashariki ama Afrika Kaskazini, timu za Northern Africa, nazungumzia Algeria, Tunisia, Egypt na Morocco. Ni Morocco tu peke yake ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano haya. Je, unahisi kwamba Nigeria huenda wakafuzu katika kundi D? Algeria, samahani. Big Dave.
Ndio, naona kwa hiyo kikundi itakuwa Burkina Faso pamoja na Algeria. Hii game ya tatu tutaona vile kutaenda, but at the moment I'm seeing Burkina Faso and Algeria. Angola they might put up a challenge, but I believe they'll fall short in the end.
Alright, kwa haraka kundi E linajumuisha Mali wanaongoza pointi 3, Namibia vile vile ambao wanacheza mchezo mzuri, timu ambayo pia inashangaza wengi, wana alama 3, Tunisia 0, Afrika Kusini 0. Duncan, unaona kwamba Tunisia huenda wakajimudu katika kundi E ama Mali na Namibia watafuzu? Unmute mic. Mr.
Okay, Samahani.
Duncan.
Nilikuwa nasema ukiangalia mechi ambayo Namibia waliweza kucheza dhidi ya Tunisia. Namibia waliweza kuonyesha mchezo mzuri sana, wakajitahidi. Kumbuka Tunisia ni bingwa, ni timu kubwa Afrika ambayo wanacheza tu vizuri. Kwa hivyo nafikiri kwenye hilo kundi nampigia upato Mali na vile vile timu ya Namibia. Namibia natumai watakuwa wanashinda, wana qualify kwenye ile round of 16. Nilipenda mchezo wao, wanacheza mechi nzuri sana. Naam.
Aha. Kundi F, Big Dave, kundi F zinajumuisha Morocco wana pointi 3 kwa sasa, vile vile DR Congo wana pointi 1, Zambia pointi 1, Tanzania wana 0, wana Taifa Stars ama watoto wa mama. Na kwa sasa kundi F lina ushindani mkubwa. It's a very competitive group, manake DR Congo na the Chipolopolo wa Zambia wanaonyesha mchezo mzuri na ni mataifa ambayo yanacheza kwa nguvu na kasi ajabu. Kwa hiyo tunasubiri tu tuone Zambia mechi yao na vile vile DR Congo mechi yao itakwenda kwendaje. Je, kundi hilo nani atafuzu, Mr. Big Dave?
The country that will top that group will be Morocco.
All right.
Now fighting for second place will be a tough one between DR Congo and Zambia. As you said, these two countries are playing brilliant football, and they are both joy to watch. But for this one, I believe DR Congo. DR Congo will, yeah, DR Congo will join Morocco, and Tanzania might fall short.
DR
And let's forget about Tanzania.
All right.
Tanzania
Akadeli, wakati tunazungumza mwana Senegali anaongeza bao la pili kupitia mchezaji Diallo. Onana anaacha kule akiwika na kuwatetesha mabeki wake. Bao nzuri sana, imefungwa bao nzuri sana.
Naam, wanaongoza kwa sasa hivi. Kwa hiyo Senegal wana nafasi mzuri manake walishinda mechi yao ya kwanza. Wana wachezaji wazuri wazuri, manake tulitegemea Mane huenda angebeba Senegal, lakini wachezaji wengine ambao hatukuwa tunawafahamu zaidi wameweza kuinua Senegal. Big Dave, unaona vipi? Manake wachezaji tu random players are carrying these countries from nowhere, out of nowhere. Manake leo hii tumeona Bebe, juzi tumeona Emilio Nsue, wachezaji ambao hatukutarajia wangefanya vizuri, na katika ubashiri wetu tulisema Kina Victor Osimhen, Mohamed Salah, Sebastien Haller, Pepe huenda ni ingekuwa mmojawapo wa wachezaji ambao tungekuwa tunashuhudia wakiwa hapo juu tangia mwanzoni mwa AFCON, lakini sasa hivi ni wachezaji tofauti.
Yes, another surprise we have in this AFCON tournament. And what surprises me is Senegal.
All right.
We would expect Sadio Mane to step up, but it's the rest who are doing the job. And as much as it's exciting, we'd also like to see Mane stepping up for his country. So for me, I'm amazed to see that other players are also stepping up to the plate to show the world that they too can also do it for their country. Yeah.
Alright, kwa sasa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Baraza la Mashabiki, kumbuka ni kipindi ambacho kwa sasa tuko katika awamu ya pili, ni makala ya pili haya, na tutaendelea zaidi kukuletea gumzo kama hili na mambo yatakuwa sawa. Lako ni kuhakikisha umetuzungumzia katika mitandao za kijamii @EkadeliAita. Kumbuka tuko live Facebook kwa leo, tuko live katika mtandao wa YouTube na kujia moja kwa moja. Tuzungumzie, tutumie arafa yako, utuambie unatusikiza ukiwa wapi na haswa unatakia nani ushindi kati ya Senegal na Cameroon, na vile vile taifa ambalo litashinda mashindano haya ni taifa lipi? Zidi kuzungumza nasi manake leo hii tuko na Big Dave na vile vile Duncan Kisangi. Ni majamaa ambao tutakuwa nao papa hapa katika mazungumzo ya EPL endapo AFCON itakwisha, ambayo inatarajiwa kuisha na huko mna tarehe 11 12 Februari, na mambo yatakuwa sawa. Tuangalie katika top scorers kwa sasa. Emilio Nsue anaongoza, Kamara wa Senegal anafuatiliza, kuna vile vile Mo Salah. Na katika tulikuwa tunazungumza hapa, tulikuwa tuna ni gumzo tu kati yetu, tukasema kwamba tulikuwa tunabashiri the top scorers wa AFCON. Kwa sasa ni Emilio Nsue. Na Duncan Kisangi alikuwa anaona kwamba Osimhen huenda akashine katika mashindano haya, na vile vile unajua anamshabikia kwa sababu huenda akajiunga na Chelsea katika msimu ujao. Kwa hiyo Duncan, unaona bado Osimhen huenda akatoa taji la mchezaji bora ama mfungaji bora. Unmute Kisangi.
Kidogo Ekadeli nikukosoe kwa sababu hata ukirudi kwa durusi yale mazungumzo, sikumpigia Osimhen upato kuweza kuwa top scorer katika kombe hili. Hata ukienda uangalie, niliweza kusema Osimhen kulingana na mimi sikutarajia aweze kuwa katikati ya wale top scorers, lakini nilikuwa nimesema wachezaji kama vile Jackson nilikuwa nimepigia upato, kumbuka ni mwana Chelsea. Pia vile vile Mohamed Kudus nilikuwa nimemtaja pale, lakini ukiangalia wachezaji ambao wameweza kufunga mabao mengi katika kombe hili ni wale wachezaji ambao hatukutarajia, wachezaji ambao hatukuwa tunawajua wengi wao. Kwa hivyo nafikiri ni vijana ambao wanajaribu kupigania nchi zao, wanajaribu kuonyesha ile talanta yao, wanapigania majina yao. Ukiangalia wachezaji wakubwa wakubwa wanaocheza kule Europa ni wachezaji ambao wako established, majina yao yanajulikana, wao wanaona washa make it, lakini hawa vijana wetu wa Afrika wanajituma sana kuweza kuhakikisha kwamba wanajulikana. Kwa hivyo nafikiri ni jambo ambalo limekuwa la kushangaza kwa sababu hatujaweza kuona wale wachezaji wakubwa wakifunga mabao mengi.
Naam. Nani? Big Dave, your favorite player so far katika AFCON, mchezaji ambaye amekufurahisha sana katika AFCON?
Yes.
Manake mimi Bebe, kumbuka Bebe alikuwa anachezea Manchester United wakati huo alikuwa mchezaji wa Ferguson, mchezaji ambaye anapiga mashuti ya mbali. Leo almanusura apige free kick nyingine mwanzoni mwa mechi na akafunga nyingine. Kwa hiyo ni my favorite player. Ana miaka 33. Je, your favorite player ni Osimhen? Manake hata we unamtarajia ajiunge na Arsenali msimu ujao?
Now I hope that he joins Arsenal next summer. We need a player of his caliber.
But in this AFCON, the player that has amazed me is Mohamed Kudus of Ghana. Yeye ndo amenipendeza, amenifurahisha with his movement, with his link up play, and of course finishing to top it all off. So mwenye amenifurahisha sana ni Mohamed Kudus.
Naam, Mohamed Kudus. Kumbuka Manchester United walimtarajia Antony angekuwa kama Mohamed Kudus, lakini matokeo ni tofauti ya kwa sasa. Atuende, tunataka kufanya prediction mara ya kwanza, manake tumeona mechi zimechezwa na tumeona mataifa ambayo huenda yatafanya vizuri na tumeona mwanga mzuri na kumepevuka. Nataka prediction yenu kwa sasa, manake nitanakili chini, baadaye AFCON ikikwisha tutakuwa tuna revisit jinsi tulivyokuwa tunabashiri AFCON atakayeshinda. Tuanze na Big Dave, manake Big Dave alisema kwamba mwanzoni huenda Taifa Stars wa Tanzania wangeshikilia nafasi ya kwanza ama wangetoa taji hili la AFCON. Bado matumaini ni yale yale, Big Dave?
Hapana bwana. Hapana.
Aha. Mbona
Alikuwa shabiki wa vijana wa mama.
mnachukia Tanzania?
Ai, hao vijana wa mama warudi nyumbani jameni.
Naam.
Hao vijana wa mama warudi nyumbani jameni bwana. Ai, wanatuaibisha kama Afrika Mashariki bwana. If they say that they are representing East Africa with the sort of football they are playing, then we have a long way to go in East Africa.
Naam. Lakini walisema kwamba endapo si kadi nyekundu wangewasumbua Morocco, na tuliona kipindi cha kwanza waliwashikilia Morocco hadi, lakini hawakuwa na long pass completion yao ilikuwa hafifu kidogo, walikosa ubunifu katika safu ya ushambulizi na vile vile katikati kulikosekana ubunifu, lakini ni taifa ambalo linaelekea pazuri katika hadhi ya mchezo, na huenda tukatarajia pia Kenya mwaka 2027 huenda tutafanya mambo mazuri kwa sasa. Sasa Big Dave, tuambie prediction yako, nani atakayeshinda kombe hili la AFCON? Manake tumeona Cape Verde wapo hapo, kuna Burkina Faso, kuna Equatorial Guinea, kuna Nigeria na vile vile kuna Senegal ambao sasa hivi wanaonyesha matumaini ya kuchukua kombe hili kwa mara ya pili.
I still stick with my prediction that Morocco will win this year's AFCON. As much as Senegal will be looking to defend their crown, you'll have the surprise teams, or rather the dark horses like Cape Verde or even Equatorial Guinea, so on and so forth. But I think Morocco will edge it out and win this year's AFCON.
Aya, all right. Duncan Kisangi, your prediction tukisonga.
Kulingana na mimi kufikia mahali AFCON imefika sasa hivi, Senegal anavyocheza sasa hivi nafikiri atakuwa anapigania taji lake na atakuwa analichukua bado, lakini timu kama vile Cape Verde, Burkina Faso, Egypt na Morocco natarajia waweze kufika hatua za quarter finals ama semi finals.
Naam.
Watakuwa wanaenda mbali, lakini Senegal mwisho wa siku atakuwa anaweza kulitetea taji lake.
Naam, sadakta. Kwa hiyo Big Dave amesema kwamba Morocco anatakia Morocco ushindi na nakili hapa, na vile vile Duncan Kisangi umesema kwamba Senegal watatoa taji hili.
Senegal.
Haya, nzuri, kwa sababu ya Nicolas Jackson ambaye hajaanza mechi yeyote ya AFCON. Alicheza tu kipindi cha pili katika mechi ya utangulizi. Haya, kesho
Na wakati tunaongea
kesho kuna Naam.
Jackson anaweza kuingia uwanjani. Kwa hivyo Jackson ameingia.
Aongezee ikuwe ya tatu.
Aongeze ikuwe ya tatu.
Atafunga ya tatu. Bado kuna muda, dakika 80 sasa hivi. Jackson atakuwa anafunga.
Haya, acha tuone. Kesho kuna mechi ambazo zinaratibiwa kuchezwa. Nazungumza kundi cha Guinea watacheza na Gambia na vile vile ni leo kunradhi, Guinea watakuwa wanacheza na Gambia na vile vile Saa 5 usiku.
Ni leo baadaye saa 5.
Je, prediction zenu kwa haraka, Guinea Gambia. Kwa niaba ya mwekezaji tuanze na Big Dave. Your prediction, Guinea versus Gambia tonight 11 PM.
Kwenye hiyo mechi ya baadaye baadaye leo.
Naam.
Guinea, Gambia, I'm seeing it as a 1-1 draw.
1-1 draw.
Yeah.
All right. Tomorrow, Algeria will be taking on Burkina Faso in a Group D match. And also Mauritania, Angola will be playing tomorrow night 8 p.m. Your prediction, Algeria, Burkina Faso, nani atakayechukua ushindi?
Algeria, Burkina Faso will be an interesting one to watch, but I think Algeria will win it by 3 goals to 1. 3-1. Yeah.
Aha, Mauritania, Angola.
Angola to win it.
Mauritania.
All right. Angola to win. Duncan Kisangi, Angola Mauritania. Kesho wanacheza mida ya saa 2 na vilevile kuna mechi ya Algeria na Burkina Faso mida ya saa 11 jioni. Unaona kwamba Algeria ama Burkina Faso, nani atakayeshinda?
Algeria na Burkina Faso, I see it as a draw. Naona draw ya 1-1. Kisha hiyo mechi nyingine unasema ni ya nani?
Ni ya Mauritania na Angola.
Ekadeli.
Mauritania na Angola.
Mauritania Angola, nampa Angola ushindi wa 1-1, 2-0.
2-0.
Nampa Angola 2-0.
Aha, nzuri sana. Kwa hiyo shukran kwa kututegea shabiki wangu wa Baraza la Mashabiki. Kumbuka huu ndio mwanzo wa mwanzo, tunaanzisha na makala haya ya Baraza la Mashabiki na tutakuwa tunajiunga na mapanelist hapa. Nazungumzia Big Dave, kuna Kisangi hapa, mtakuwa mnajiunga nao wakati wowote, na tutakuwa na kipindi chengine siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 ya usiku na vilevile Ijumaa saa 3 ya usiku. Kwa hiyo itakuwa ni kila wiki, kila mwezi, hadi mwaka ukamilike, tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa sawa. Kwa hiyo lako ni kuhakikisha kwamba umesubscribe katika hii channel ya Sema na Ekadeli na mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo maneno ya mwisho, Big Dave, tukiondoka.
Asanteni sana kwa kutusupport kwa hii mambo ya Baraza la Mashabiki. For the love of the game.
Kabisa, tupo hapa.
Asante sana Ekadeli.
Naam, Kisangi, maneno ya mwisho kabla tuondoke. Manake nataka kutazama Jackson.
Naam, kabla ya maneno ya mwisho niwajuze kwamba Cameroon amepata la kufutia machozi dakika ya 83. Lakini maneno yangu ya mwisho sasa hivi ni kuwashukuru tu wale mashabiki wa Sema na Ekadeli na Baraza la Mashabiki ambao wamekuwa wakitutegea, wametuonyesha support. Na washukuru tu kwa support waliotuonyesha na kuweza vile vile kuwasihi waendelee kutuonyesha, tuendelee na mkondo huo huo.
Naam, sadakta. Shukran sana Big Dave kwa kujiunga nasi na vile vile Duncan Kisangi. Tutakamilisha makala haya kwa sasa. Tujiunge nawe katika matangazo siku ya Jumapili. Tutakuwa hapa, tutakuwa tunatangazia mechi za AFCON. Kumbuka kabla hatujatoka kesho 3:30 PM mchana Arsenali wanacheza na Crystal Palace. Kwa haraka tu. Big Dave, your team Arsenal watashinda
That is a must win, my friend. That one is a must win. That one is a must win, and I hope we win it by at least 2 goals. We are falling behind in terms of goal difference. We're not scoring enough goals. So at least 2 goals to win it. Yeah. That is a must win.
Acha tuone. Wana Arsenali wana matumaini kweli, manake Timber huenda akarejea Februari na vile Thomas Partey huenda akarejea Fabio Vieira anafanya mazoezi. Kwa hiyo matumaini makubwa kwa wana Arsenali kwa sasa, lakini ni pigo manake Emile Smith Rowe huenda akahama Arsenali na kwa mkopo na akaelekea West Ham. Bado mazungumzo yanaendelea. Tutaona jinsi mambo yatakavyokuwa, tutakuarifu papa hapa katika Baraza la Mashabiki. Kwa hiyo tunaondoka kwa sasa, tupatane tena siku ya Jumatatu papa hapa katika makala mengine ya Baraza la Mashabiki. Sisi tunaondoka kwa sasa.